Guys, welcome to my YouTube channel. This is JK254 TV. And guys, if you have not subscribed, make sure you subscribe and make sure you share, like and comment. My guys, kutoka tarehe 26 sijakuwa online. Reason being, the governor of Kiambu is a kosa. Mimi tarehe 26 nilikuwa nafanya content yangu vizuri bila kugombana na mtu. Nikapatana na governor Kiambu County, tukafanya na photographer wake kazi akiwa na issue blanket na 200 shillings, ambapo alipeana sijui ilikuwa 50 ama ni 100. The governor of Kiambu and three bodyguard walinipora kamera yangu, microphone yangu na simu yangu, wakarudisha stand na mic, kamera wakurudisha. Me, what I'm saying is this, and this is a strong message to the governor of Kiambu County. Kupitia kwako, mimi sina pesa. Kwa sababu yako, mimi watoto wangu hawajaenda shule. Kwa sababu yako, watoto wangu wanateseka. Kwa sababu yako, sijui familia yangu inaendelea aje. Kwa sababu yako, sitengenezi pesa hata shilingi, kwa sababu ulinipora simu yangu ambayo ni office. It is my personal property. Mimi ni mwanahabari wa kujitegemea. Sioni haja ungenipora mimi. Kama uliona kuna clip hukutaka iwekwe Wakenya waangalie, ungeniita mimi, your bodyguard, wangenikalisha chini waniambie delete this, toa hii video, hatuitaki, na uniachie mali yangu. Hakuna haja unipore simu yangu. My phone is my personal property. My phone is my office. Office yangu ni hiyo simu mko nayo. And it has all my details. It has all my documents. All videos ziko pale. Make sure you return my phone. Return my phone to Kahawa Sukari police station. I will pick it from there. Sijui kama bodyguard wameenda wakaflash simu yangu, wakaenda kutumia ama wakapea mabibi zao. I don't know. And your bodyguard should work professionally. Actually, they should work professionally. You don't know, you don't have a right to own somebody ama someone's phone. Hauna right. Governor Kiambu County, wacha kunitesa. Mimi niliteseka nikiwa orphan mpaka nimegrow nimefika hivi. Sijagrow na wazazi. Sijasomeshwa na mtu. Sijalipiwa bills na mtu. Sijatafutiwa kazi na mtu. Mimi ni mtu wa kujitegemea tangu utotoni. Hakuna mzazi, sikuona love of a parent, of my parents. Sikuwahi enjoy life na wazazi wangu. Wewe governor, kama unanitesa na kuambia ukweli, take it to the bank. Watoto wako watakuja kuteseka kama mimi. Umenitesa vya kutosha kutoka tarehe 26 April hadi leo. Hii video make sure Kenya circulate mpaka imfikie Governor Kimani Wamatangi. Ndiye amefanya anateseka. Napitia maisha magumu kwa sababu ya Governor Kiambu. Return my phone. My phone is around 56,000. Return it. Na kama utarudisha simu yangu, niite, uniambie ile kitu uliona kwa simu yangu mbaya nitoe. Na kama hutaki kunipea, nunua Canon hata D90. Nunua Canon uniletee. Ninunulie simu kubwa ama kamera kubwa ni promote kama my governor. Wacha kunitesa. Hauko hapa kutesa content creator, hauko hapa kutesa media. Mimi kama nilikosea ungenipeleka kwa station. Wacha kunitesa, wacha kutesa familia yangu. Ipo siku watoto wako watateswa kama na wewe unanitesa hivyo. So guys, I'm annoyed about the governor. I've been patient since 2026 bila kusaidiwa. So nimeomba Kenyans of well wishes, hii video imfikie governor na nirudishie mali yangu. Na ikiwezekana anafaa kunipromote kama content creator. Mbona ongoje mpaka nikuje kwa media kumuitisha simu yangu through media after ni OCS Kahawa Sukari amepiga simu kila mahali, mrudishe simu yangu, amrudishi. What are the crime Hiyo yenye nilicommit. Rudisha simu yangu. The governor of Kiambu County, Kimani Wamatangi. Kama wewe ni mtu unajua sheria, rudisha simu yangu tafadhali. Thank you guys for watching and make sure you subscribe and share and comment. Thank you.